Nailo Sotu, mfugaji wa kijiji cha Mundarara, wilaya ya Longido, Arusha, Tanzania. Mifugo yake ni mbuzi na kondoo. Kutokana na wilaya hii kupakana hifadhi za taifa na mapori tengefu, changamoto kubwa inayowakabili wafugaji hapa ni mifugo yao kuliwa na wanyama pori kama simba, fisi na mbwa mwitu nyakati za usiku. Ujenzi wa zizi la kisasa la uzio wa waya na uwepo wa taa zinazotumia nishati ya jua ambao alisaidiwa na shirika la kimataifa la uhifadhi wa mazingira na wanyamapori WWF na halmashauri ya wilaya ya Longido umemsaidia Nailo Sotu kudhibiti mifugo yake ili isiliwe.
Wanyamapori walikuwa wanatusumbua, lakini sasa hivi nina usalama wa mali yangu kwa sababu maboma yanayotuzunguka unasikia wameliwa usiku mbuzi 3, 4. Nikisikia wanyama wanazunguka boma, naenda ndani kwa amani kwa sababu nimepata waya. Imenisaidia, nimefurahia. Ningetamani sana wengine waige mfano kama hii ili wasisumbuliwe na wanyamapori.
Wilaya ya Longido ni mojawapo ya wilaya zinazoongoza kwa kuwa na mifugo mingi hapa nchini. Uwepo wa mifugo hii na mazingira ya wilaya ya Longido unaifanya halmashauri hiyo kuanza mkakati wa kujenga mazizi ya kisasa.
Maboma ya kudhibiti wanyama wakali wanaowala mifugo tumeyajenga zaidi ya maboma 60, na mwaka huu wa 2022 yatajengwa maboma 1700. Kwa hiyo mnaona ni jitihada gani zinafanyika kwa halmashauri, serikali kwa kushirikiana na wadau wetu wa maendeleo.
Romaia Ndikumai, ambaye ni afisa wa wanyamapori wa wilaya ya Longido, anakiri uwepo wa wanyama wakali ambao wamekuwa wakiingia katika mazizi ya wafugaji na kusababisha hasara kwao.
Wale wanyama ambao wanadhuru mifugo ni wanyama kama fisi, kuna wanyama kama chui, lakini katika eneo letu mwaka 2019 waliingia kundi la mbwa mwitu ambao nao wamekuwa wakifanya uharibifu mkubwa sana. Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba pale ambapo mnyama amemdhuru mifugo labda kwa kuua au kwa kujeruhi, huwa tunafika.
Usiku unapoingia, Nailo Sotu kwa sasa hana wasiwasi, anakwenda kulala akiwa na uhakika mifugo yake ipo sehemu salama. Anuary Mkama, DW, Arusha.